Kuhusu mambo ya uchaguzi ama mambo ya siasa ndani ya TanaRiver. Kwa kweli sisi wakati tulipofungua macho TanaRiver hii, kuna jamii aina kadha wa kadha ambao kwamba ziko TanaRiver. Kuna Wapokomu ambao kwamba ni jamii ya wakulima, kuna Waoroma, kuna Wardei na kabila zingine tu. Wakati tulipofungua macho, kabila hizi zote zilikuwa zikishirikiana sana kwa uzuri sana tena sana, lakini imekuja katikati uhusiano ule ulikuja ukavunjika, ikawa kwamba kila jamii ilikuwa inaona mwingine kama ni adui wake, mpaka ikatoka mambo ya mapigano, watu wakapigana. Lakini kama viongozi wa jamii, kama viongozi wa dini na viongozi wa nyanja aina mbalimbali, tumejaribu kuzungumza na watu wetu, na saa hizi kutoka 2020 tumeona kwamba hali ya kisiasa na mambo ya kuingiliana katika jamii zote ya wafugaji pamoja na wakulima na wengine wote wale, unakuta kwamba uwiano saa hizi umeelekea kuwa ni mzuri, kwa sababu tukiangalia katika kura vile ambao kwamba inafanyika katika siasa za mwaka huu, unakuta kwamba Mwardei yule ambaye kwamba alikuwa akimbagua Mpokomu, Mwardei yule ambaye kwamba alikuwa akimbagua Mworoma, Mpokomu yule ambaye kwamba alikuwa akimbagua Mwardei, Mpokomu yule alikuwa akimbagua Mworoma, Mworoma yule alikuwa akimbagua Mpokomu, Mwardei Mworoma yule ambaye kwamba alikuwa anambagua Mpokomu, wote saa hizi wamekuja pamoja. Unakuta kwamba mtu amesimama kwamba ni governor, anachukua deputy governor kutoka kwa jamii nyingine. Hiyo kwa kweli ni jambo ambalo kwamba sisi kama viongozi limetufurahisha sana, na matarajio yetu ni kwamba hili jambo ambalo kwamba limeoneka saa hizi ambalo kwamba linatendeka ya kwamba siasa, wanasiasa wanaingia katika miji, unakuta kwamba mtu ni jamii ya wakulima anaenda paka kwa Waoroma, Wardei, na anaenda kule analala, anafanya siasa zake, hakuna shida yoyote. Hii inaonyesha ya kwamba saa hizi TanaRiver imeanza kubadilika, ya kwamba watu wameanza kujuana ya kwamba jirani ni kitu muhimu, kwa sababu jirani, bila jirani huwezi kuwa hata mtu akifa akienda kwa kaburi unakuta kwamba ako na jirani wake. So saa hizi unakuta ya kwamba watu wako sawasawa, na tunatarajia kwamba huenda ikawa ikifika 2027, katika siasa za 2027, jamii ya Wapokomu na wafugaji wa Oroma pamoja na Wardei huenda ikawa wanaweza kukaa pamoja na wakashakiza kwamba sisi maono yetu ni kwamba kiongozi awe katika jamii fulani na jamii fulani. Hiyo ni jambo ambalo kwamba TanaRiver saa hizi liko na ni mambo ambayo kwamba katika amani yanafurahisha.
Naona amani ni mzuri kwa bande ya wananchi. Wananchi wametanganyika safari hii, watu hawaendi na ukabila, wanaenda wakiwa wamechanganyika na wanaomba kila community kura. Kwa hivyo naona, sioni kama kuna tatizo lolote bande ya wananchi. Naona iko sawasawa kwa amani, na sisi viongozi tunahimiza watu wapige kura yao kwa amani na watangamane, na yule amempatia Mwenyezi Mungu kwa ushindi na amepata kura mingi, watu waunge mkono. Tunahubiri, hata jana kulikuwa na rally Garsen, nilikuwa huko. Mimi nilipoitwa kuwachukua, mimi sijaongea mambo upige kura huyo wala huyo. Niliongea tu wananchi muende peaceful, muende kupiga kura yenu kwa amani bila fujo yoyote, na mtu akipiga kura arudi nyumbani angojee matokeo yake.
Kwa majina naitwa Mohamed Akare Bere. Mimi ndio mzee wa wazee katika kaunti, na majukumu yetu ni kuhamasisha amani, umoja, tuwe hatuna njia ingine bila hiyo umoja na amani ndio kiini cha usalama. Na bila usalama, bila amani, hata maji yenyewe huwezi kunywa. Na tunashukuru kwa sababu tulitembea kutoka Kipini mpaka Mbalambala mpaka Valdena kwa sababu ya kuamsha amani. Na vile tunaendelea, tunashukuru kwa sababu tuliunganisha kabila zote za TanaRiver tukawa kama kitu kimoja. Na tunashukuru hiyo kwa sababu hata kura ile ambayo tunapiga saa hii tunaomba amani, na vile ilivyo hatukatazi mtu kusema sera zake. Sera ni muhimu kwa kila mtu, na hatukatazi kabila yoyote kwenda kwa mahali akatangaze amani na aseme sera zake.
Lakini umuhimu ni sisi wananchi tuwe na amani, na vile tumeiweka amani tunashukuru kwa sababu inaendelea vizuri, maanake ukabila hakuna. Kwa sababu ya hiyo hakuna Mwarma, hakuna Mwaradei, hakuna Mpokomo, hakuna Myoyaya, hakuna Msomali. Hao watu ni watu ambao tumejaribu wakawa wako karibu kama pamoja. Saa hii hatukubali mtu kutuletea shida yoyote katika kaunti yetu. Manake tunahubiri amani na tunahubiri amani, na hii amani hata Mungu mwenyewe anajua amani ndio muhimu. Wananchi, kitu ambacho nataka kuwaambia saa hii, wananchi waache kutishika na mtu, waache kutoa ujumbe ambao hauna hakika, waache kutoa ujumbe ambao hauna hakika. Kama mtu anatoa ujumbe, atoe ujumbe ambao una hakika. Maanake ukitoa ujumbe ambao hauna hakika ni kama wewe ni mchochezi. Hiyo kwanza. Pili, waache kuweka kwa mitandao vitu ambao havifai, kusingizia mtu ambao hajasema unamsingizia, na unasema kitu huna hakika nacho, unatupa kwa anga. Hiyo ndio kitu ambayo inachafua kaunti yetu, na watu kama hao watakuwa wanatupa, lakini si haki. Manake ukitupa mambo ambayo hayawi ni kama unachochea. Kwa hivyo wale ambao wanajaribu kufanya hivyo waache tabia hiyo. Tuingie sote tupige kura vizuri, amani iwe hiyo. Tunaomba Mungu atupe amani milele.